AM Online TV.
Kama unafahamu, Tanzania na Angola zina ushirikiano na uhusiano wa muda mrefu tangu Angola imepata uhuru mwaka 75, na tulianzisha mahusiano rasmi ya kidiplomasia mwaka 82. Baadaye tukafanya mkutano wa kwanza wa tume ya pamoja ya ushirikiano mwaka 88, ndo mara ya mwisho. Kwa huu ni mkutano baada ya miaka 36 sasa. Ni mkutano uliofuatia. Tanzania na Angola ni nchi ambazo ziko karibu, zina uhusiano wa kihistoria. Viongozi wetu wakuu wa kitaifa Mwalimu Julius Kambarage na Nyerere na Agostinho Neto ambao walianzisha uhusiano huu, matarajio yao ni kwamba utoe manufaa kwa wananchi wa nchi zote mbili. Kwa hiyo tumejadili masuala mbalimbali ya uhusiano wa kisiasa, kwenye ulinzi, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mafuta na gesi, uchumi wa bluu, usafiri wa anga, kubadilishana visa, kusafiri bila visa kati ya nchi zetu mbili, na hatimaye tumeingia mikataba mitatu baada ya mazungumzo ya vikao hivi vilivyofanyika. Mkataba wa kwanza ni wa ushirikiano kwenye masuala ya mafuta na gesi. Kwa mfano, Angola wenzetu wametangulia mbele, ni nchi ambayo imegundua mafuta na gesi kwa kitambo na inauza duniani. Kwa hiyo sisi tuna cha kujifunza kutoka kwao. Pili, kwenye masuala ya afya pia tumesaini mkataba. Tatu, tumesaini mkataba wa kuondoa mahitaji ya visa kwa wenye passport za kidiplomasia na za kiserikali, na baadaye wenzetu passport za watu wa kawaida kwa maana ya watalii. Kuna mambo mengi ambayo tumeamua kuendelea kuyafanyia kazi, ikiwemo uwepo wa ndege za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Luanda. Lakini tumekubaliana pia tutafanya kongamano la biashara na uwekezaji ili pia sekta binafsi ziweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo umekuwa ni mkutano wa mafanikio makubwa hapa Zanzibar, na tuna matumaini sasa kwamba ile ndoto ya waasisi wa mataifa yetu mawili kwamba nchi hizi ziwe ndugu, rafiki, zishirikiane kwa karibu inaendelea kutimizwa.
Kama viongozi wangu walivyotangulia kuzungumza kuhusiana na kuanzisha na kuendeleza mahusiano ya Tanzania na Angola katika nyanja ya kidiplomasia. Katika kategori zilizozungumziwa zote ambazo Mheshimiwa January Makamba alielezea kwa undani zaidi, mojawapo ni afya. Afya ambapo kwanza tulianza kwenye vikao vya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tukiwa tumeshirikishwa afya bara na visiwani, ambapo tulikwenda kwa pamoja tukafikia makubaliano ya maeneo ya ushirikiano. Baada ya kukubaliana maeneo ya ushirikiano kwenye vikao vya Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi, ndio tukafika sasa kwenye delegation ya pamoja kukutana na wenzetu wa Angola, ambapo nao pia walileta vile vipaumbele. Sasa huwa tunapima, tunaangalia ile mutual benefits, yani ile pande zote mbili tutafaidi nini kwenye mahusiano na mashirikiano katika maeneo ya afya. Tumekaa nao, tunashukuru tumekwenda vizuri, tulikubaliana kukubaliana, na wakati tunaongozwa na viongozi wetu tukafikia makubaliano ya pamoja na tukaandaa mkataba MOU ambayo ilikuwa na imeonyesha maeneo ya ushirikiano ambayo imesainiwa leo. Baada ya Mheshimiwa Makamba kusaini MOUs za nishati na transport, Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuwa amealikwa, alikuja kushuhudia hizo signing ceremony na akasaini mkataba kwa upande wa Tanzania na Angola.